Tayari hapa katika tawi la Mpira Pesa Magomeni, kama ambavyo unaona mashabiki wetu wameshajitokeza kwa wingi, na hii yote ni kuhakikisha siku hii ya leo hamasa ya kutosha kuelekea mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika inafanyika ya kutosha, inafanyika ikiwa nzuri kabisa. Kama ambavyo unaona wazee wa hamasa, kazi imeshaanza kunoga, vitu viko vizuri, maandalizi yote yako vizuri ya kutosha. Hii leo mzigo utaanzia hapa Magomeni, tawi la Mpira Pesa, tutakwenda Kibamba, chuo cha ardhi, kisha tutapita na maeneo mengine huko kote tukiwa tunahubiri au kuhamasisha hamasa ya neno moja tu, wananchi mashabiki wetu kukata tiketi za kutosha, kujitokeza kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa siku ya mchezo dhidi ya Al Ahly. Si mbali, ni Ijumaa tu hapo kesho kutwa. Tuwasikilize mashabiki ambao wenyewe wameshafika hapa, nini ambacho wanazungumza. Pasi milioni.
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo nangache, mambo shega, wale wote kwa wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, niko fire kweli kweli, niko moto kakangu, niko moto kweli kweli, niko moto kweli kweli kakangu, kama unavyoniona.
Hebu tuambie mzuka mpaka sasa hivi uko kwa kiasi gani?
E bana, niko fire yani kwa ajili ya target yangu na nia na mazumuni, huku nikimtanguliza Mungu wangu, nataka niingie nusu finali. Nia tunayo, sababu tunayo, kikosi nacho, yani kwa kweli tuko idara zote tumekamilika, tuko kamili gado kwa kweli kakangu, kama unavyoniona nimechangamka kama nimekula kuku wa kuku makange mwenye mipilipili mingi na mindimu mingi afu wa moto. Yaani unakula mpaka unaungua afu gari yenyewe wa moto. Kwa kweli niko fine, niko moto kwa kweli kakangu.
Zuku Mselebende anapatikana?
Kama kawaida hao Waarabu bila kuwapelekea Zuku Mselebende hali itakuwa tete. Kwa tumejipanga, lazima tuwapelekee Waarabu Zuku Mselebende. Wachezaji wangu wako fire, wako moto. Jana nilipata bahati kuwasiliana na watu waliokuwa Zanzibar. Wameniambia technical bench pamoja na madaktari wangu wameniambia wachezaji wote wako fire, wako moto kweli kweli, wanasubiria tu kipenga kilie. Kocha wetu Benchikha Baba Olochu amekipanga kikosi kisawasawa. Mwarabu hatuamini macho yake kudadadeki. Tumejipanga, yani nachoambia wana Simba wakate tiketi kwa wingi waje Lupaso kuja kuisupport timu yetu. Ujumbe kutoka kwa technical bench pamoja na wachezaji wanachosema tuje kwa wingi Lupaso kwa ajili ya kwenda nusu finali. Tunataka mechi tuimalizie hapa hapa. Mwarabu afe goli 4 na kuendelea. Yani mechi tuimalizie hapa hapa. Kule Uarabuni tunakwenda kutalii kwenye mlima Sinai kwa piramidi ya Farao na mambo mengine mengine, lakini mechi tunataka tuimalizie hapa. Yani nusu finali tunataka tuimalize tarehe 29 kakangu.
Kwa
Tuko moto kweli kweli kakangu.
Ijumaa Kuu mambo yanakuwa fresh kabisa.
Ijumaa Kuu sisi kwa Katoliki wa amri zetu za kanisa watuli nyama. Pamoja kwamba tuli nyama lakini lazima tumle Mwarabu. Tumejipanga kisawa sawa, Mwarabu lazima tumtafune, lazima tumkure Mwarabu. Kwa hiyo tuko faa, tuko moto kama unavyoniona ndugu yangu. Na tuambie wana Simba tuje kwa wingi, tuje kwa wingi. Ile slogan yangu kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii hapa. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga ndio hapa. Na yale yale tusizalo bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Kwa hiyo natuambia wana Simba zangu tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tumwaike, tumwaike, tuje tujimwage. Viongozi wetu wametayarisha timu vizuri, wameandaa taratibu zao vizuri, wachezaji wenyewe wanaelewa hilo. Wachezaji wangu tunao, kama ukiangalia golikipa wetu Ayub Black Lady. Sasa hivi hatari, ana mikono kwenye miguu, ana mikono kifuani, ana mikono mpaka kichwani. Amekamilika, yuko faa, yuko moto. Ayub Black Lady ambaye mimi nimpa jina la Jack Tai, mtu wa kunusa alama za nyakati na kujua watu tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo natuambia wana Simba, hala hala, ngoma yetu, ngoma yetu, shughuli ni yetu. Na tuambia waje waje, shughuli ni yetu hapa. Tunataka Waarabu watujue sisi Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba Sports, ile kafu kutupa mashabiki bora barani Afrika wakutupa kwa kubabaisha. Watu wakae waelewe wametupa kwa haki bini haki. Waje waone kabisa tunasema hali kiswaswa, tunakwenda kulipiza kisasi cha Waarabu. Zile tano walizopiga kipindi kile zile waangalie zinawarudia kakangu. Sasa hivi kila leo tujeruhi tunamrudishia kakangu. Simba hafi mara mbili kakangu.
Bwana, kila la heri pasi milioni.
Pamoja pamoja, mshamba elewi, mshamba elewi.
I don't know, I don't know. Wewe mzee, sauti ya baba. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko vizuri?
Niko poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Sura ya Baba, Shepu ya Mama, Utamu wa Shangazi.
Geuka, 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 imeandikwa sura ya baba. Jitambulishe vizuri sasa.
Naitwa Sura ya Baba, Shepu ya Mama, Utamu wa Shangazi.
Acha bwana. Mwarabu anakufa?
Anakufa tatu blaza.
Kwa nini anakufa tatu?
Najiamini na timu yangu iko vizuri, ipo kambi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sina pressure nayo. Wachezaji wangu sijasikia mpaka sasa hivi, sijasikia kwamba kuna mchezaji mmoja anaumwa nini na nini. Wote wako vizuri.
Kwa ambavyo umeona timu yako mara ya mwisho, kipi ambacho kinakupa hali ya kujiamini?
Coach, kwanza kocha, naanza na kocha kwa sababu kocha wangu mimi namwamini. Anasua kikosi chake, anajua kabisa huyu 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 wako vizuri, mimi nawaamini. Kwa hiyo kocha atakavyowapanga wao na mimi niko mle mle. Kwa hiyo sina kocha kocha.
Mapema leo kwenye hamasa, nini ambacho kimekuvutia?
Simba kwanza naipenda. Tukianza na Simba naipenda, na vile vile timu yangu mimi iko vizuri, najiamini. Kwa hiyo unafanya chochote unavyojisikia kutoka nafsini kwako. Kwanza tiketi nishakata.
Kila la heri.
Amina.
Haina noma. Njoo mzee mwenzangu, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh, unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Kamshange, mjukuu wa Mzee Majuto kutoka pale Tanga. Ila nipo pale Mbagala Mission kwa Buruda.
Sawa, mpaka sasa hivi umetoka nyumbani mapema kwenye hamasa, jambo gani kubwa ambalo limekuvutia?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimependa sana hamasa Simba anaoifanya. Hii hamasa ni kubwa sana Tanzania pamoja na Afrika, wengine wanaiga. Hii ndio Simba. Kiukweli tunafanya hamasa ili mashabiki wengine waweze kununua tiketi kwa wingi na waweze kununua jezi kwa wingi. Tunataka siku ya kumnyoa Al Ahly, siku ya Ijumaa, siku ya kumnyoa Al Ahly, watu wote waonekane wavae jezi za Simba. Kiukweli tuwaombe sana mashabiki wote wa Simba popote mlipo, mliokuwa mikoani, basi muweze kujiandaa na Mwenyezi Mungu aweze kubariki, muweze kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, kila la heri.
Mimi nashukuru sana.
Dada, mambo vipi?
Poa, mambo mzima.
Mzima. Kwa majina?
Naitwa Naima Boko.
Naima Boko, tuambie kwa ambavyo umeiona timu yako mara ya mwisho. Mwarabu anakufa afi?
Mwarabu anakufa tena goli nyingi tu kwa sababu timu yangu sasa imeimprove kutoka ligi kuu mpaka tunakoenda. Isitoshe haya mashindano mimi mwenyeji sana haya mashindano. Kwa hiyo hainisumbui kitu chochote. Kwa hiyo niko na happy, ndio maana unaona wiki hili nalita wiki la Simba kwa sababu sisi ndio tunaanza kucheza. Kwa hiyo hili wiki la Simba sisi ndio tunaanza kucheza na yani bwana Papa wana akili sana kwa sababu wanajua Simba ndio mwenyeji wa haya mashindano. Wanajua Simba mzoefu wa haya mashindano. Wameamua kumwanzisha yeye. Kwa hiyo sisi ndio, yani sisi ndio kila kitu.
Mwarabu anakufa?
Tatu kwenda mbele, sio moja, mbili, tatu. Tatu kwenda mbele.
Vizuri kabisa.
Kabisa. Yani niko, yani nakwambia mechi kisha nitafute.
Haina noma.
Poa.
Haya, poa dadake. Bwana, kama ambavyo umetoka kusikia, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wamejitokeza hapa katika tawi la Mpira Pesa Magomeni, na hii yote ikiwa ni kuelekea siku kubwa, siku ya mchezo wa robo fainali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni tarehe 29 mwezi wa 3, Lupaso. Hakuna kingine zaidi ya sisi Simba Sports Club kuweza kumpelekea pumzi ya moto Mwarabu katika mchezo huo wa kwanza. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa tawi la Simba Mpira Pesa Magomeni. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.